Umeyatimba kijana, umeingia msitu wa Pete ya Jangwani, umeingia kwenye msitu wa Pete ya Jangwani, utapoteza uhai, utapoteza uhai. Nenda kwa mganga ukatafute pete, maisha yako yatafanikiwa, utakuwa tajiri kijana.
Wakuru wa sehemu gani?
Sisi ni wakuru wako kaya, sisi ni wakuru wako kaya, tumetumwa tukusaidie bwana mdogo. Nenda, nenda, nenda.
Hapana, iko wapi?
Kijana. Sogea, sogea, sogea.
Wewe sogea kwenda Hapa.
Sogea hapa. Mizimu ya nyumbani imekubali. Nimetumwa kuja kukusaidia kijana. Nimetumwa kuja kukusaidia.
Kwani mimi ni nani mpaka unisaidie? Wakati mimi sina tatizo lolote, nilikuwa nazurura zurura kwenda tu maskani pale, nimejishangaa nimekuta hapa.
Una matatizo, una matatizo.
Matatizo gani?
Una matatizo tena makubwa. Na ukizembea puliza umu.
Na nipulize.
Puliza umu. Kijana hata kiburi.
Ah, rudisha kumbe pazuri kabisa.
Tulia kijana. Hapo uko kilengeni kwangu. Sitaki kelele. Sawa? Takugeuza kishundu.
Anaogopa.
Yeah. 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 Najua umepoteza pete yako.
Ndio. Hiyo ni pete niambiwa na babu, itakuwa ni ulisi wangu. Nashangaa sasa sioni, sijui imefanyaje.
Kijana, matatizo yote nayajua. Hiyo pete ilitupiwa baharini. Unabidi uende ukaitafute baharini. Nitakupa dawa. Basi ukifika baharini utafungua na kumimina kidogo kwenye bahari. Pete itakuja juu na utachukua na uondoke bila kugeuka nyuma. Ukigeuka nyuma utabadilika kishundu cha demu wako ule Mkristo.
Ha?
Kuanzia leo. Yeah. Mawaganga Yesu. Aye. Chukua kidogo.
Na mimi nionje.
Chukua kidogo.
Au nipe hata mbili nitazimaliza zote maana napenda roho mimi tena kwenye ugali.
Kijana. Kijana, kijana. Uko na mganga Komasava. Umefika. Nasikia Komasava. Chukua kijana. Shika kwa mikono miwili. Uende pale baharini. Utamimina kidogo tu. Na pete itatoka. Usigeuke nyuma, tembea. Utageuzwa kishundu. Elekea. Usigeuke nyuma.
Usigeuke nyuma.
Usigeuke nyuma. Moja kwa moja mpaka baharini, ziwa Nyasa. Pale ambali kufaga Mondi na PDD. Unaweza ukaenda.
Nitafikaje huko sina hata.
Unaweza ukaenda.
Nipe hata 10,000 ya nauli.
Safari zako siziwezi. Maisha yako ni ya kwako. Mimi ni mganga Komasava. Kukusaidia tu. Mengine niachie mimi.
Sasa mganga Wewe mganga
Niachie mimi. Tembea. Yeah. Yeah. Wanjegele, wanjegele, wanjegele. Baba, baba.
Sijapenda. Nilikuwa nakuja tena nivutavuta. Mimi ni mwanaume kaza.
Kijana una kiburi.
Navutana vutana.
Na usigeuke nyuma kijana, ndo sharti langu la mwisho. Na ukitoka baharini usiangalie nyuma, paka ndani kwako. Ukiangalia nyuma demu wako anageuka kishundu cha zamani. Tembea na Yesu, unaweza ukaenda. Oh!
Mjue mganga ni msenge. Tena ni msenge bwana. Yaani kwa vile nimepishana demu kabisa hapa mau. Ya, yani masharti mengine bwana. Ya, kanikosesha kuangalia kishundu sasa. Ya. Kwanza amenipa unga kabisa. Yaani ya, tena. Basi kanipa asali kabisa hii. Mtu wote tunapeana sukari tunaanza kuambia eti kaitupie baharini, ifaidi baharini afu nisifaidi mimi. Acha dharau, shida anapenda miosho. Yaani mimi yani niache kula mimi nikampe bahari. Shenzi. Ah, tamu. Ah, iko vizuri. Yaani huyu jamaa kumbe ana utamu kabisa. Yaani eti suka yani nani asali nikampe nikairushie bahari ya kazi gani? Kitu kitamu hii glucose. Ya, uchawi. Yaani kwanza ni mchenzi tu. Yaani nimepotea. Yaani yule demu mwenye kishundu nimeshindwa hata kumwangalia ukisema uchawi yake ajabu ajabu. Hapo ngoja niangalie. Ah, bahati mbaya ameenda. Ah, shenzi, mimi niende kwa mganga mwingine, uso mganga mambo ya masharti ya kuanza kuacha kuangalia vishundu nao ni kazi, uchawi, tafuta hela. Ah, nimefanya makosa. Huyu mganga atakuwa ni mganga kweli. Kwa maana ameniambia niende baharini, anajua mimi ni mchafu kuoga. Lazima pia hata ningeenda kuogelea. Yeah, ila kweli huyu mganga ni wa kweli. Sijui kwa nini tu shetani. Ya, alikemea mapepo. Shida sijaje na Biblia. Ya, ila niende tu bana. Nenda hata nikaogelee ogelee huko, si kuna nini? Ndio bahari yenyewe. Ya, ama kweli ni bahari ya Shamu. Watu wanajilaza, hata kwenye basikeli wanajilaza. Sasa hii ni kitu cha mseleleko. Ah, kumbe kababu kalikuwa kaongo kale kazee. Eti kwamba, oh, ikiamo utakuta misokotokinyo. Pumbavu. Shenzi, tafuta hela.
Wewe kijana, unachokitafuta utakipata. Sawa? Sawa?
Na
Kama unataka ukipate unachokitafuta, endelea kutafuta hiyo pete hapo. Ukiendelea kuitafuta una cost uhai wako. Na nani kwanza leo kuruhusu kuja kuna hii bahari hapa?
Mimi kuna mganga ameniambia kwamba nije hapa kuna pete.
Ninachotaka sawa? Uondoke upesi sana kwenye hii bahari. Haraka, potea, sasa kunikone.
Potea, inama.
Sasa nimefanya nini sasa? Ah, mbona kama pete nataka kunigharimu maisha yangu sasa. Pete tu. Kitu nota dukani pia nakinunua pale tena pete yenyewe ni ya Jangwani. Si bora hata ningenunua pale wananchi wakanigawia ya ushabiki bora. Na angekea pete ya 10,000, si ni pete na nini? Ah, hapa niende kwa mganga mwingine hapa. Mambo na kukutana wachawi ambao hawaeleweki. Wachawi nao ni wachafu woga tu. Matama yao watafute hela, mimi niende kwa mganga mwingine bwana.
Enyi mizimu. Enyi mizimu. Kambi langu naliweka hapa. Hapa hapa. Haijalishi ni barabarani. Haijalishi ni wapi. Mizimu yangu ikae hapa hapa. Leo leo nasikia kuna mteja atakuja. Mzimu. Uganga itasuka.
Maisha magumu hapa, hata madili hayatokei. Maisha town ni magumu sana. Nini? Vipi?
Kama sasa.
Mambo gani haya utoto tena kwa Masaka ndo nini? Ndo dogo kwanza wewe mgeni hapa. Vipi shida nini?
Hapana, mimi nilikuwa namuulizia kuna mganga sehemu hii.
Mganga unataka ubadilishe kishundu au shida nini?
Hapana, sio shida kishundu. Nataka kunisaidia, kuna jini ananifuatilia. Yaani ananifuatilia maisha yangu, hataki niishi kwa amani.
Hapo kwenye majini ndio ulipokosea mzee. Kwanza umetoka mbugani au basi sikuelewi.
Wewe buda ni mgumu wa kuelewa bwana, umegeuza kishundu bwana. Kwanza unazungukia nini bwana? Nimekuwa lini?
Nilikuwa naangalia kama namshangaza. Sikiliza mdogo wangu. Oa mwanangu, kuna mganga hapa kijijini kwetu.
Kwenu.
Ni mganga hatari sana. Kwa pesa ya kiasi shilingi ngapi unajua?
300.
Hapana, 200. Sasa sikiliza, yule mganga hana bei sana. Yeye ukazia sana ni shilingi 50,000. Unaona? Sasa sikia. Huyo mganga hapo sasa mimi siwezi kupata ya udalali kweli huyu jamaa anaonekana ana shida kweli. Wewe una pesa lakini?
Pesa, maokoto. Pesa. What is the pesa?
Ndio shida ya watoto.
Pesa. Pesa zenyewe zipo tu. Si mtoto wa kiume kaza.
Unikupeleka udalali upo?
Upo.
Unyama ni mwingi twenzao. Sasa sikiliza. Ukifika kule kwa mganga uwe kama una shida kweli. Usilete mbwembwe. Sasa, yani mimi nikikufikisha kule kwa mganga usilete mbwembwe, sawa? Maana nimekumbuka hapo nilikuwa nimesahau hii sehemu. Kuna mganga ametoka Segese kwa Mwananengo. Yuko hapa hapa.
Maneno.
Mwananengo maneno kama unamsikia kwenye TV.
Kude.
Kude. Ni yeye, ni yule yule mganga wa Segese ni hapa. Amerudi njiani leo leo. Hapo kwa sisi tukawa sisi ndo chanzo apate na hela kujenga msauzi huyu msenge. Si hana hata nani.
Ila ndazangu.
Odi. Odi.
Karibu vijana.
Tu karibu tulale kabisa au?
Karibu.
Tulale.
Hapa tulale, hapa ni nyumbani.
Unafika kwenye maya yangu, acha masihara.
Nyumbani hapa.
Wewe tulia.
Sogea hapa. Mwenye shida sogea hapa.
Huyu ndo mwenye shida huyu.
Nimevitenga viboko bwana, mambo ya kupigana uchawi.
Kijana sogea hapa.
Huyu ndo mwenye shida, huyu ndo mwenye shida huyu. Nikusaidie.
Kijana, eleza shida zako.
Shida.
Yeah, eleza shida zako.
Mimi nikwambie shida zangu.
Ulisahau kununua godoro.
Si bwana bwana.
Na shida gani?
Mimi mzee babu amefariki akaniachia pete, akaniambia kwamba nifate baharini. Sasa akanipa maelekezo niende kwa mganga. Sasa yule mganga mwenyewe mla unga. Eti ananipa unga ananiambia kweli nikatupie baharini, usi uchawi huo. Acha nisiule sasa mtu mwenyewe na manjaa mwaka hayo.
Ule haukuwa unga kijana. Mizimu yako. Kijana hapa. Kijana, naita mizimu ya kaskazini. Naita mizimu ya magharibi. Kijana. Kijana, temea mate yako humu.
Wewe mate yako ndo muhimu.
Temea mate humu haraka.
Mate.
Temea mate humu.
Chini au juu?
Juu, chini ya kishundu humo.
Kijana, temea mate humu.
Tulia sasa.
Kijana, natuma maombi kwa wakuu. Majibu atakayoyaleta ndio yatakayokuwa yamejibu. Kijana, naita jini Maimuna aongee na wewe kuhusu shida zako kijana. Tuhesabu pamoja. Moja, mbili, tatu.
Mbili. Sita hiyo. Tatu.
Kijana, punguza shobo. Kijana, nakuja jini hapo, ongee naye. Kwanza ngoja niombe pembe langu la mizimu. Naomba mizimu toka kaskazini. Kijana, shida zako zimeisha.
Imetokea jini tena.
Inanuka hilo.
Kijana, temea humu mate yako.
Mananengo.
Kijana, ili pembe ni la mizimu.
Ndio.
Ili pembe kijana ndio litakusaidia shida zako.
Shida zake.
Hapa hatuchezi vijana.
Wewe punguza shobo.
Mganga anachapa. Vipi damu? Hakuna damu.
Kijana nakuitia jini uongee nalo. Majikelekeza atakayokupa ndio utakayokuja kunipa na mimi.
Anacheka.
Anacheka.
Anacheka. Amemwenyega.
Mtongoze, mtongoze.
Jamani, habari zenu?
Salama.
Mnacheza na mizimu?
Hapana.
Mnacheza na mizimu?
Hapana. Shikamoo.
Shida yetu tu haraka basi naenda shambani.
Shikamoo, shika yako. Shikamoo, shika yako kijana. Rudisheni mazara mliotoa hapa. Rudisheni zara mlilotoa hapa. Rudisheni zara mlilotoa hapa kabla ya wanyonya damu. Sasa nimeambiwa niongee na nyinyi. Elezeni shida zenu. Elezeni shida zenu vijana.
Shida. Shida ni mazoea.
Changamka muda.
Kijana, nitakuitia jini likushenyente.
Shida. Shida.
Hapana mganga, usimuitie la kushenyenta.
Nitakuitia jini likushenyente likupididi.
Ita lile la soda.
Ongea shida yako.
Ila aje tu jini la kupidili lakini asije na mafuta. Mafuta ndio uchawi, mpo jidanganya sasa. Mimi shida yangu je iko nini mchumba?
Mimi naondoka, mmeniletea masiara makubwa mno.
Mkange. Ni mkanga.
Muda babu, mimi naenda zangu au nikuache?
Naondoka. Naondoka.
Amna.
Ongea sasa shida yako.
Jamani, vipi mbona jini ameondoka tena? Amewaelezea nini?
Mama yangu.
Arudi, mwambie arudi, nilikuwa na jikoki.
Tema mate.
Shida yenu nyinyi mnaleta masiara kwenye kiringe hiki.
Tujadili kidogo, tujadili kidogo.
Hiki kiringe ndo mara ya kwanza.
Tunakuja.
Tujadili kidogo.
Hiki kiringe ndo mara ya kwanza ukifungua mimi.
Sikiliza,
Alafu mnaleta masiara.
huyu mganga ni tapeli.
Elezeni shida zenu na hapa nataka niwape masharti ili muweze kuondoka mwende.
Huyu mganga ni tapeli. Mganga, mganga, sikiliza.
Sasa iko hivi. Wewe punguza shobo. Punguza shobo. Mwenye shida ndio inapaswa ongee. Ulitaka nikusaidie nini?
Mimi ujue sema ukweli mimi mganga niko serious hivi. Are you serious okay that?
Huko. Ndio.
Because kuna jini ambaye ananifuatilia, ambaye mimi sitaki jini anifuatilie.
Ndio. Ndio.
Mambo ya kufuatilia jini.
Hilo jini linasumbua nini?
Hataki nichukue pete mimi ambaye inanisaidia katika maisha yangu.
Nataka kuchukua pete. Liko nyanda za kaskazini huku.
Hey.
Baharini. Sasa nitakupa dawa hapa. Hii dawa inapaswa, naomba usiniingilie kwenye mambo yangu kijana, nitakupoteza mara moja.
Mganga, mganga, mganga.
Hapa napaswa nikupe dawa. Hii dawa inabidi kalale na bibi wa miaka 60. Huyo bibi kishalala naye ndio utafanikisha mambo yako.
Chale.
Sawa.
Na hii dawa inapaswa itengeneze saa 8 usiku, uende makaburini ukafufue katoto kadogo ambao kalizikwa bila nguo, ndio uweze kufanikisha mambo yako kijana.
Yesu.
Na hili sharti inapaswa itimize ndani ya siku 3. Ebu achama, achama haraka, achama haraka. Kijana, mbona raba kama sukari? Hebu nyosha mikono yako. Sijakwambia urabe kijana. Hii nakufungia ndumba. Uende ukafanye ndumba. Ndumba ndumba gale. Chine gara menyono kumurizi no mare chino wana mae
Bwana Kayaru.
Laliwa nama.
mane chino wana mae
Laliwa nama.
chino wana mae. Kijana, rudia masharti ninayokuambia.
Umeniambia nikalale na kitoto cha miaka 200.
Nimekwambia kalale na bibi wa miaka 60. Unavorara naye hakikisha unaenda makaburini kijana. Unavoenda makaburini hakikisha unitafutie mtoto aliyezikwa bila nguo, mtoto mdogo sana. Temea humu, alafu uweze kuondoka bila kuangalia nyuma.
Chini au juu?
Halafu naomba usiende kwa mganga wa aina yoyote. Hii ndio itakuwa mara yako ya mwisho. Utakapofika hiyo dawa utaiweka kwenye ile bahari bila ya kufika yule jini aliyekuwa anakusumbua. Baadaye utataja jina la yule jini, haijalishi unalifahamu ulifahamu, utalitaja lile jina au utaje jina la jini la bahari ile, kisha utatupia ile dawa. Utakapoitupia ile dawa, wewe ndio unaloloko okupandike pete yako lolo kijana. Jaga lole haha, jaga lolo kijana, jaga na nyoshi pembelani la kuvuta na kumigongo lero. Mara ya kwanza leo nimetoka kwenye mafunzo ya uganga na leo nimepata muhemba. Muhemba huyu inapasa nimwagua afanikishe mambo yake ili aweze kunisaidia.
Mniombe.
Na msalaba wake.